Mpaka saa hii kenye na missingi ni kuona that pillar of mine. Hiyo tu ndo kitu mbaya yenye itafanyanga tu nifikirie.
Lakini death man imekamkulani haina return. Hiyo ndio kwanza kitu ilinigonga mbaya.
Pole sana. Pole sana.
Hiyo
Hii ilikuwa ni noma, bro.
Shell Club wishes all the fathers, grandfathers, mentors, and father figures a happy Father's Day. This year for Father's Day, we focused on the widowers because they serve a critical role. They are the fathers and they are the mothers of the children. Just to appreciate them and to tell them thank you for the much that they do for the children. We were able to pay for them rent, we were able to pay for them school fees, and we were able to give them a token of gratitude to tell them asante.
Familia mko wangapi?
Kwa watu wanne, mi ndo first born, niko na sister, sahii ndo ako form 4.
Yes.
Hatujai kuwa na father figure.
Oh, we ndio father figure sasa.
Mi ndo nilikuwa tu father figure.
Okay.
My mom alikuwa very hardworking, yani mtu mwenye hakuwa akuachilie hivi.
Unaweza tu explainia what really happened?
January 15 ndio alienda hosi akaambiwa ako na pressure. By date 3 sasa hapo ndo vitu zilizidi. By date 4, sasa date 4 my uncles ndo walienda wakamuona hiyo date 4, wakakaa na yeye mpaka kitu kama saa 7. Mtoi alikuwa ashakufa already kwa tumbo.
Oh, so bado saa hiyo haja deliver bado.
Bado hajadeliver.
Oh.
So by hiyo time alikuwa anafaa atolewe sasa. Alikuwa anafaa atolewe hiyo mtoi kwa tumbo. Alikuwa amepass.
Bado.
Alitolewa, after kutolewa alikula, hapo ndo time yake iliishia. So mi nikamkuambiwa time ingi asubuhi by nikiwa kwangu ndo nilipigiwa nikaambiwa nikuje Githurai. Mpaka saa hii kenye na missingi ni kuona that pillar of mine kama iko. Hiyo tu ndo kitu mbaya yenye itafanyanga tu nifikirie.
Umefanya kitu poa sana kusimama nao. Na nashukuru God hiyo time akakupea na mother.
Now we had our first kids. They were twins. They were twins, but unfortunately they died.
Oh,
Wakizaliwa, that time 2016.
pole sana. Nini ilifanya wakapass?
The explanation they gave, walisema those kids were in the same sack. So mmoja alikuwa amenyonga mwingine.
Okay.
Now 2021 the same thing happened. Akaniambia, na feel ni kama niko na ball sasa. She started experiencing the same things alikuwa na experience akiwa na twins. Because I remember that time hata nilikaa na niliongea Kikuyu sijai nikasema, gaimani tukaje kio. Juu nilikuwa kama ni twins hapa na vile nakimbia.
Also wameanza kupata complication, pressure nini?
Exactly the same. She was bleeding nini nini. Now they're trying to see because anytime anaamka kuanza kutembea, that's when anasema ana feel that pain. So when ule daktari alikuja akasema, "Ah, it's fine, hii ako normal tu," alimpima pima na that thing they press press hivi nini nini.
Pressure nini hiyo?
Mi bado, but I was so worried because that was the last time nilimuona. So nimeenda Kenyatta that day, I remember ule daktari alikuwa na deal na yeye because aliniona nimeingia. Ameniona amepotea. Ai! So the whole day they didn't tell me anything. That news, I remember niliambiliwa kwa parking kutoka tu kwa emergency pale, ni kama unaenda HDU. Na hata sikuwa nimeenda mbali tu, nikikuwa like a few steps, ako ka stretch vile kanakuaga kutoka huko nje.
Kwa hiyo gate ya blue.
Nikiangalia nyuma, my mom is on the floor. Yes, ile now you have to go straight. My mom is on the floor. Sister nani pia ako on the floor, they are crying. I turn around, then I come back. Niaje ati what happened? I ameanza, you know when don't when niambie what is it? In my mind I was like, hapa mtu huyu, hapa stoki na mtu huyu. Hapa mtu huyu ameenda. Hey, reason watu wana behave wana nini? That time what they are not telling me is they had intubated my wife on Thursday. After mtu huyu alizaliwa walimtoa.
Sort of akiniambia, ananiambia my wife ni kama alikuwa shaenda because they had to intubate her. Hiyo ilikuwa ni noma, bro.
The year before I conceive, during the pregnancy alikuwa na a bit of shida tu hizi kidogo kidogo, but I thought, tukafikiria ni ile story ya pregnancy. So after giving birth akazaa poa, kumbe alikuwa na sickness inaitwa sclerosis.
Sclerosis.
Sclerosis inakujaga na uchungu uchungu, unasikia anasema skin yake anasikia uchungu, but si ile sana, haikuwa sana. After pregnancy sasa ndio mambo ilianza ku accelerate, but before hiyo ilikuwa tu ile uchungu tu ya kawaida, unasikia ka uchungu hapa pale, but not so much ati tungefikiria ati ni kuna story ingine. So tukaenda kwa hosi, kama tuende, I mean, sasa tuni mahosi sasa, in and out, tunaenda hosi, unarudi, unaenda unapewa madawa, in and out.
Okay.
Kabidi alale hosi.
So msha establish ni mnataka ni shida ya brain.
Shida ya brain na inamletea a lot of pain, so damu imeteremka nini, so daktari akatuambia akae hosi, in and out tena. After hiyo Mei tena tukakaa kama miezi 2, alafu sasa September ndiye akaingia hosi.
Tena after.
Sasa tena after hiyo story, sasa September hakutoka.
Pole sana, pole sana. So kutokana hapo ukachukulia story ya kulea watoi.
Kachukulia story ya kulea watoi. The first few months ilibidi mi niende counseling, so nienda counseling kiasi, story za church, watoi nao hata wakiingia counseling, ile tu kuwa prepare mind.
Shell Club takudunga chwani, saidie mabills hapa mbili tatu.
Yes.
Si iko sawa?
Iko sawa.
Eh? Wacha tukuongeze tufike so, tukupatie so, ujipange, upange familia.
Shukuru sana.
Basi tumeshukuru bro, tutakulipia rent hapa miezi 5.
We?
Alafu tukufanyie shopping ya miezi 3.
We?
Sawa?
We?
Hawa watu wako chuo?
Wako chuo.
Wewe ndio unalipa school fees.
Kawaida. Hii sasa inagonga karibu 50.
Oh, wote collectively ni 50. Na juu hiyo story nitakudunga hiyo chwani. Nitakupatia hiyo 50. Courtesy of you, because you wewe ndio Shell Club member wetu na umemrecommend, tutampatia 30,000.
Wow, thank you.
Yeah.
Yes.
Aende na watoto mahali hii Father's Day wa enjoy pia hao.
Asante, asante.
So much.
Yes. Wacha tumuongeze 20.
Yes, wow.
Ndiye aende pia akinunua shopping.
Ah, asante sana tena.
Nimeget surprised by Shell Club, wame come through na nimeshukuru sana kwa Shell Club. Kameivana na Shell Club.
Today has been a good day. Thank you so much, Shell Club members, maze, for visiting. That was a good surprise for me. Kameivana na Shell Club.
I want to thank Shell Club for surprising me. They have given me a holiday and paid my school fees for this term. Kameivana na Shell Club.
Kuna mtu alinisaidia nyumba ya site.
Earlier on, we rewarded a father, Sam, who is on his journey to get his child back.
Kama unaelewa nyumba ya site.
Naelewa, mimi nikiateka naelewa.
Silipishwi, lakini sasa unajua na strain nataka nikae na mtoto. Mimi nifurahie ni at least hata nikistruggle nikitoka hata nikipata 200 nikule nao mtoto wangu juu nimekaa naye manzee.
Sasa hapa ni kwako. Ulale venye unataka, ukae venye unataka, ulete mtoto, uendelee kuishi. Happy Father's Day to all our Shell Club members. Thank you so much for those who nominated your dads. Kuna wale ambao tumefikia na kuna wale ambao tukufikia, but still we'll have to call them na tuweze kuwapatia hiyo message ya Father's. Wacha nataka kupigia mzee hapa ndio uweze kumpatia message yako ya Happy Father's Day.
Aya,
Usitoke kwa laini Ya umuelezee.
sawa. Ndakũra happy Father's Day.
Ah, thank you.
Kamenya nĩ ngwendete mũno.
Maana wega. Karĩ ũmũthĩ.
Na sababu ya Gladwell, sisi kutoka Shell Club tutakuwekea 10,000 ya Father's Day.
Okay.
Yes.
Nashukuru sana.
Asante sana. Hawaamini.
They will not believe.
I saw the sacrifice, I saw the time you put in, I saw everything you gave up for her and of course for us. I just want to say I'm very honored to have you as my dad.
Na sababu ya msichana wako ni Shell Club member, tutakuwekea 10,000 hapo kwa simu ndio uenjoy Father's Day.
Father's Day ni leo.
Yes, ni Sunday.
We have been conducting Shell Club surprises in different counties. Last year we did Nairobi County, we did the Kisumu County, we did Mombasa County, we did Eldoret County, and this year it even gets better. Expect us in Kisii, expect us in Kakamega, expect us in Narok, expect us in Nyeri, in Meru, and many other counties that you speak and tell us that you would want to come and surprise us. Are you a Shell Club member? Join today by dialing *523# or via the Shell Club mini app located in the M-Pesa app, and join this transformative movement.
Happy Father's Day from Shell.